3 weeks. I don't think if you mtu anahitaji kuwa na position nyingi labda kwa wiki, yani ubuy usell, ubuy usell, ubuy usell, ubuy, hapana. Yani kwa wiki ukiexecute sana umeexecute mara mbili. Umeona? Yani ukiexecute sana kwa wiki umeexecute mara mbili. Umeona? Either umeenda counter trend, umeenda na main trend. Na pia inategemeana na nature ya hiyo wiki. Umeona? Kuna kitu kimoja ambacho as traders inabidi tuelewe at the end of the day. Lazima tu understand kitu kinaitwa weekly profile. You have to understand profile ya hiyo wiki ni profile ya namna gani. Kwa if you ukiunderstand profile ya hiyo wiki ni profile ya namna gani, utaweza kujua hapa naweza nikapata entry mara mbili ama naweza nikapata entry mara moja tu ninasubiria. Kuna profile za aina tofauti tofauti. Moja kitu nita share na nyie hapa. Hicho ndo kitu cha mwisho ambacho nitashare leo. Nimeongea sana muda mrefu, sasa 7. Okay. Nitashare na nyie profile ambazo market huwa inaifanya. Umeona profiles. Mimi ni expert sana wa napenda sana daily na weekly time frame kwa sababu naamini hizi time frame mbili hizi mtu hapa una uwezo kukosa chochote, na katika hizi time frame mbili ukiweza kuzimaster, ukiweza kujua kucheck structure weekly, daily, weekly, daily, unapata entry. Monthly ni mara chache sana, monthly liquidity mara chache sana zinakuwa attained. Nakupa mfano hii daily hii hapa Euro USD, kuna option nyingine niliiweka as in hapa katika hii point hapa kuna option nyingine niliiweka as in this point here, okay, as in this point here, but this is the previous monthly highs, okay. So price imefunguka tu imeanza kwenda juu. Of course price ipo katika opening price, price ipo katika very essential, lakini I'm not so, yani price ipo katika opening price, meaning kwamba hili eneo ambapo price ipo ni eneo of course pia ambalo we can go short kwa sababu ni from the higher time frame, lakini mpaka momentum ya daily ikatae. Sawa, momentum ya daily ikikataa, maana yake tukienda tukishindwa kutengeneza new high katika daily, then basi I won't be bothering with this trend, sababu still bado pia tuko katika eneo ambalo of course yes, naona we have potential, lakini pia we can also move kwenda kutafuta more liquidity maybe upside before moving to the downside. Maybe unaweza ukatafuta liquidity hapo above hapo. Kwa lugha nyingine manake candle iende ipitishe wicks above hapo, grab some of the liquidity kama zipo huko juu, then ndio ishuke chini. Kwa hiyo this is just a movement ambayo sasa hii eneo lina relate na nini na hii eneo ya weekly. So this area is very very fucking sensitive since ni eneo fulani hivi ambalo yes. So currently I know I'm in an area where I am looking for sales. We tayari tupo katika hilo eneo, lakini sasa kitu pekee kitachoniambia ni look for sales sasa ni pale ambapo tutaona momentum ya daily tayari inatuambia kwamba okay bro, you are no longer in bullish, lakini so far I'll stick to it. Why? Because my momentum is still telling me. Momentum ni kitu cha msingi sana kujua, kwa sababu ukiwa unajua momentum, Bill Williams nadhani kuna one of the video iko YouTube, ni video fulani hivi chafu chafu, yani haionyeshi vizuri. Bill Williams, ukiandika tu Bill Williams utaona video zake, angalia. Kuna video moja he talks about the progression of the market. Anasema cha kwanza kinaanza na decisions between bulls and bears. Kuna decisions ambazo zinafanywa either oya, mimi nataka kubuy, mimi nataka kusell, na hiyo decision it's more psychological, yani kwamba kila mtu kichwani anakuwa na maamuzi, mimi nataka ni buy, mimi nataka ni sell, mimi nataka ni buy, mimi nataka ni sell. Baada hapo buyers and sellers wote wanafanya maamuzi sokoni. Baada ya hapo kutakuwa na change, nadhani sijui ni volume alizungumza, yes, kutakuwa na change in volume. Change in volume maana kutakuwa na volume imebadilika sokoni, umeona, kwa sababu a lot of people wame place order katika certain direction, sawa. Baada ya volume wanasema we are going to change in momentum. Volume itasababisha momentum ibadilike, kwa sababu hapa the volume is still favoring the uptrend so far. Yes, kwa hiyo manake volume kwa sababu ina still favor juu, then momentum bado inaendelea kufunga juu. Kwa hiyo manake ni vitu vya muhimu. Wanasema Kitu cha mwisho kabisa ambacho kinaweza kukabadilika ni price, na ndio maana most of the retail trader either wanaingia baadaye, yani trend imeshaanza, yani ndio inakaribia kuisha, yeye ndio anataka kubuy. Umeona? Umeona? Ama trend ndio inakaribia kuisha, yeye ndio anataka kusell, kwa sababu wanaingia mwishoni, kwa sababu they look at the price, wenyewe wanaangalia kwamba hii ngoma imefunguka inaenda juu, ngoja ninunue. Lakini kumbe momentum utakuta ilibadilika tangia kitambo. Na momentum ni kitu cha msingi sana. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi sana. Mimi nakupa tu mfano. Mimi leo nilikuwa najua exactly what I'm going to do. The reason why ni kwamba candle ya jana ilivyofunga, mimi I love to kuangalia, I love candlestick anatomy by the way. I know how to deal with it. Kwa sababu niliangalia candle ya jana ilivyofunga. Candle ya jana ilifunga, ilishindwa kufunga below hii previous daily low. What does this mean? Maanake there is a lot of pressure coming from downside here, pushing the market to close above. Maanake nini? There is a lot of pressure coming from downside. Maanake hii price ilivyokuja, ilikuja tu kuja kufill those areas, ilikuja tu kufanya retest katika those areas ambazo zilikuwa either resistance zimeturn into support, lakini kama kujua momentum ya market kama kwamba inaenda ina buy itaenda hivi, yani hicho kitu kilikuwa kinaonekana mrefu sana sana sana, sababu tayari tangia jana, tangia juzi market ilipofanya hivi, yani ni movement fulani hivi ambayo nilikuwa najua kabisa we have momentum here, we just need a right place to geuka, na the right place ndo hapa sehemu ambapo ndo tunasema ndo defense line. Mtu mwingine anaweza kauliza, yeye mentor, kwa nini tuseme hii ni defense line? Hapana, hii sio defense line. Why? Kwa sababu hii candle it's not the candle ambayo imetengeneza the last swing point. The last swing point ni hii hapa, so this becomes our defense line, not this. Hii ilikuwa ni vitu ambavyo vimetokea within, yani umeona hizi imetokea within, so our defense line becomes this one, kwa sababu unaweza ukajiuliza hiyo swali why, because hii ndo last candle ambayo imetengeneza last swing point ambayo imekuja. So from that explanation, ngoja nimalize na hiyo weekly profile niliyokuwa nimeisema, maana vitu vingi sana naviweka hivyo, utachambua mwenyewe, utakaa utavisikiza. Weekly profile ninavyozungumzia ni kwamba nasema weekly huwa zinakuwa tofauti tofauti. Kuna wiki inaitwa midweek reversal, sawa? Kuna wiki inakuwa midweek reversal. Kwa mara nyingi wiki inakuwaga hivi, either Monday, maana Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday. Midweek reversal ni wiki ambayo utakuta from Monday the market ina move to the down direction between Tuesday, Wednesday hapa umeona, between Tuesday, Wednesday and Thursday, sawa? Hapa any day between hapa market ina reverse, inakuja inachukua liquidity between hapa and then ina reverse kwenye Ijumaa inakuja. Hii tunaita midweek reversal. Hizi ndo mimi nazipenda vibaya mno na nazibutua kama mbwa hizi midweek reversals. Kuna kitu kinaitwa midweek retracements, yani maana yake midweek retracement ni profile ambayo price hii Monday, hii Tuesday, hii Wednesday, hii Thursday, hii Friday. Sawa? Midweek reversals, midweek reversals hizo ndo mbaya, hizo ndo zinakula hela za vijana wengi sana sokoni. Utakuta ngoma imefunguka Jumatatu, ngoma imeenda, ngoma imeenda, ngoma imeenda, Jumatano fulani hivi ama Jumanne katikati hapo ngoma imeshuka mwanangu, bonga bonga la retracement hapa mwanangu, wajomba wanajaa humu, umeona, wanajaa wanajaa wanajaa, ngoma inafika Alhamisi bu juu. Umeona? Tena hapo utakuta inafika Alhamisi, ikifika Ijumaa inapigwa na NFP na bu juu, umeona. Kwa hii movement yote utakuta watu waliingia wakasell nini, alafu ikawabutua. Inaitwa midweek retracement. Mbaya sana, sio sana, lakini hii ni mbaya, huwa inakulaga vibunda vya watu. Midweek reversals angalau wengi wanaipata, lakini midweek retracement inakulaga sana vibunda. Sasa kuna moja hiyo inayokulaga vibunda, yani hiyo ikitokea hiyo wiki ujue kabisa watu wamelia kama mbwa, ni inaitwa seek and destroy. Of course ni vitu ambavyo nilivipataga kipindi nasomaga ICT. ICT haijanitupa hivi hivi. Hichi kitu kilikuwa kimemake sana sense kweli. Hiyo seek and destroy hiyo ni ngumu sana kusurvive kwenye hiyo seek and tena sana sana ukiwa una trade na lower time, yani inaweza ikakupiga Sema hivi forex ni mimi huyu au nini? Seek and destroy manake inakuwaga hivi. Yani manake yani wewe, yani seek and destroy mara nyingi inatokea wiki ambazo utakuta there is no liquidity. So market inataka ku bring in more liquidity ili iweze kupata movement. Kwa sababu unajua kitendo cha market ku consolidate, let's say kwa mfano kama hivi, manake nini? Kuna some of the people are selling, some of the people are buying. Kwa wakiwa wengi wengi hao wataangalia wapi tutupe. Umeona? Lakini ukiwa una dance in the direction of higher time frame, manini kama ya kusumbua unaachana nao, tunasema na hii wiki haijani bless. Hiyo seek and destroy utakuta ngoma Jumatatu juu pips hata 60, Jumanne imeshuka pips kama 45, imeenda kidogo pips ngapi, imemwagika tena chini pips kama 50. Baada hapo utakuta Alhamisi kuna news gani sijui la oil sijui ngoma imegonga juu. Baada hapo imekuja imegonga retracement kidogo, alafu ikakugongea kama masaa 5 hivi inaenda kidogo kidogo, alafu ikashuka tena chini kidogo, alafu ngoma ndo inaenda juu. Wiki nzima hii yani unatafuta, maana wanaita seek and destroy. Watu wanakulaga loss sana wiki kama hizi, na wiki kama hizi zikitokea, nikiangalia soko najua da, hii wiki hii wanangu wanalia. Umeona? Kwa hiyo ukishazijua hizi market profiles, unaangalia kutokana na higher time frame ya namna hii, hii wiki hapa tunaweza kukala vibanzi hapa hivi. Kwa hiyo kuna wiki nyingine unaweza kapita huna trade hata moja, na it's okay kwa sababu not all the weeks are expansions weeks. Kuna wiki unapata retracement, kuna wiki unapata trade zenye risk to reward. Yani kuna wiki unatumia lot size kubwa sana. Kwa mfano kuna wiki mimi utakuta unapata trade labda ina pips 60, kwa una risk pips labda let's say 20, ama unapata trade ina pips 30, una risk pips 10. Umeona? Unapata trade kama kuna wiki una trade kama hizo mara nyingi huwa nakaa nazo tu mwenyewe, hata sijawahi hata sizipost kwa sababu naonaga jamani, hii wiki nimesurvive tu, nikaona, angalau umeenda na 3 ratio 1 hata trade moja, lakini wiki kama hizo zipo. Kwa hiyo the market ina opportunity, yani uzuri wa market ina opportunity, kila wiki ina opportunity. Uwezo wa kukosa opportunity ni wewe sasa unatafutaje hizo opportunity. Ukiwa kama una trade kama nguruwe, muda wote unataka uwepo tu sokoni, uwepo ufungue maoda, uposti, uscreenshot, sijui nini, utafeli. Kaa, tuliza akili, tuliza kichwa, kaa, angalia mimi na trade wapi na kwa nini na trade katika hiyo position, katika hiyo point. Hiyo ndio maana hata mimi mwenyewe niko Google na mai wangu trade pair moja euro USD, kwa sababu najua nikiplace order, kama nikipata stop loss, siwezi nikapata stop loss mara kwanza, haijawahi tokea, ni zamani sana, lakini kwa sasa hivi nipate stop loss double double stop loss, mimi nitakuwa sina akili, yani nitakuwa nacheza sokoni. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Ukiwa na trade let's say pair moja, ukipigwa stop loss, maana yake ni maana mbili, either umeingia mapema ama yani either umeingia mapema inabidi usubiri uingie chini zaidi ama juu zaidi, ama umeingia katika direction ambayo sio. Ni rahisi ukipigwa stop loss kwenda tena kwenye chart kuangalia, nimekosea wapi au nimefanya kitu gani sijakiangalia vizuri, kuangalia, na ni rahisi sana ku rectify makosa yako katika trade inayokuja. Tofauti ukiwa na pair nane, nyingine loss, nyingine profit, alafu unakuta nyingine zimeshakutoa walikuwa hata hujui hata makosa uliokuwa unafanya. Wewe unakaa una trade pair 15 ili iweje sasa? Akati pair wewe chukua pair moja, mimi nilichokifanya ndio hicho. I took one pair nikaongeza lot size then boom. Kuliko kufungua pair 15 lot size ya 0.2 0.2. Sasa bora ufungue tu lot ya 3 euro USD, lot ya 2. Umeona? Ukipata loss unajua umepata loss nzuri, sio yani sio kubwa. Ukipata profit unakuwa umepata profit nzuri, profit ambayo unaweza kusema "Ah, kweli kweli trading ina blessing." Of course nime hold euro USD. Kuna mtu aliniuliza, "Da, mwanangu wewe unavyo trade hauwezi kuhold kabisa wewe." Kaambia kuhold depend on wewe umetaka kutrade katika structure gani. Sometimes mimi si hold kwa sababu utakuta najua na trade katika bullish trend. Kwa hiyo mimi nakuwa naingia natoka naingia natoka. Price za new high natoka nasubiri irudi tena niingie tena, inatoka ikitoka hivyo. Sometimes you can choose to swing na vitu kama hivyo. Depends. Yani kwa hiyo ukishajua market inataka nini, ukishajua direction ya market inaenda wapi, inakuwa ni rahisi. It's very easy for you to choose what you want to do with the market. Sawa. Yeah, naongea sana. Almost kama saa 1:30.
Hopefully everybody amepata kitu. Sasa hivi saa 7 dakika 15. I have a lot of works tomorrow, lakini chukua muda huu at least kuongea na trader yoyote ambaye anahisi amekata tamaa, anahisi kama hamuelewielewi mentor yake. Umeona? This is something that you can listen, concentrate na ukaweza ukapata kitu hapa from this free little knowledge ambayo na provide, okay? Lakini yeah, thank you for listening to every day, manake siongei peke yangu, kuna watu wanazidi kuongezeka, lakini keep sharing the link, keep sharing love, I can say keep sharing to other traders. You can even share link hata comment, hebu ingia kula madini kidogo, sio mbaya, show love, au sio? Yeah, well, that's it. Yes, so I love you guys. Mimi binafsi as a trader, as @prioh360, my happiness is to see people win. Yani napenda nione people are winning effortlessly. Umeona, yani waone kwamba trading sio mwarobaini, yani aone kwamba kuna nafasi, lakini nafasi ipo kwa wale watu ambao wanaitaka nafasi. Unajua trading bana, mi binafsi I read a lot, I listen a lot, I analyze a lot. Namaanisha nikisikia kitu fulani, nikisoma kitu fulani, najitahidi kukichambua, kwa sababu hata vitu ambavyo nimewafundisha nyie, mi sikuzaliwa tu nikavifahamu, nimesoma. I've been reading trading books nyingi, I've been listening to traders, experienced traders, matrader wa zamani nawapenda sana. Umeona? Wanaongea kuhusiana na market. So I'm trying to take those statements kuzileta sokoni, kuangalia ni namna gani ambavyo I can do that relationship, ndo nakuja na theory kama, kwa sababu these are not facts, they are theory, they are my theories ambazo mimi sokoni zinanipa chochote kitu. Kwa hiyo keep reading, keep searching, and like don't stop, kwa sababu education is education. Lakini trust me, ukinisikiza kwa makini vizuri, you can make money in the market. Umeona? My aim is to build Tanzania with traders ambao yani they are making sense. Mimi napitaga kwa wanaangaga wazungu hawa. Kuna muda wanasema da, labda nimezaliwaga tu Bongo hapa, sometimes my exposure na nini hivyo, lakini wazungu wanatradigi kishamba sana, basi tu yani. Basi tu, lakini sio kesi. So levels tunazozitafuta ni hizo levels, baadaye tuje kufanya vitu vikubwa kupitia trading, such as kuleta let's say brokerage Bongo, brokerage ambayo inamilikiwa na Mtanzania. Huwezi kusajili brokerage Bongo, lakini unaweza ukaenda hata Kenya, unaweza ukasajili broker pale na nini, ama ulete service kama vile labda za Promfim. No. Hiyo ndo malengo, yani I would love siku moja to do those things, lakini sasa hivyo vitu vinahitaji watu, lakini watu ni watu ambao at least umewaeducate wewe mwenyewe, umeona. So I hope I have some people who are doing really great. Hata kama hutoniambia kwamba you are doing good, lakini I know, sababu sio kila mtu anakuja ananiambia, "Ah, bana bro, your contents are good." Lakini if you appreciate, kama you are using the contents to make yourself better in the market, God bless you. God bless you. Na share the link to a lot of people ili waweze wakapata hizi information, because the information ambazo they are free actually, lakini information ambazo of course you can use it to change your life. Just be a little bit serious. Wanasema moja kati ya ambacho kinaturudisha sisi nyuma sometimes ni belief. Unajua watu mnasikiliza hapa, wengine mna strategy za kwenu, unaona? Mwingine anasema, "Ah, ngoja nimsikilize mmoja jamaa anazungumza kitu gani," umeona? Ukiweka ego pembeni na ukiweka ile roho ya mimi I learn from a lot of traders. Yani mimi trader akija bana, mimi na ehe, how do you trade? I'm listening, kwa sababu from listening inaweza kukusaidia ku hivyo. So hata kama you have a strategy, kitu unachokizungumza kama kina make sense, nenda kaangalie kidogo, kaangalie. Ah, okay, yeah. Okay. Hata siku nyingine, yani ukitaka kuona kwamba how mimi the way nilivyokuwa najifunza, nilikuwa naangalia kama Let's say kwa mfano nimekuwa introduce kwenye something new ambacho situmiagi, sijui. Ninachokifanya kwenye trade ambazo nilipata loss, naenda kuangalia pale katika namna ambayo huyu mtu amenielezea. Je, kama kwa njia yake huyu hapa vipi? Yani nilikuwa napata wins hapa, nikiona hapa sioni chochote basi. Lakini ukiona kama ningeangekuwa naangalia market kama vile hapa, hii nisingepata loss. Nikiona kama kuna trade mbili tatu na nini, basi unaona kabisa hapa I have to do something, kwa sababu there is something better. Unaona? Mimi nasemaga strategy sio dini. Kama unaona your strategy is not working, change, find something that is working. Sababu kuvumilia muda mrefu kusema oh, sijui kama you are getting lost, don't change the strategy, sijui nini. Oya, kuna muda inabidi tu ubadilishe, maana ubadilishe unachotumia. Wewe unachora chora mamistari, sijui amekaa pembeni kushoto kulia, mapattern manini. Aya, yakiwa nakupa kibunda fresh kama Falcon ya mapattern anachora anamgea kibunda 15 plus years in the game is good. Lakini kama unaendelea kuchora hivi na upati hela, achana nayo hiyo, itakuletea shida. Find something simple, adapt, make money, be happy. Unaona? Da, nimeongea mwenyewe saa 1:30. Anyway guys, I love you so much. This is my love to you guys. Yani, I love seeing people winning. Yani, I love seeing people winning. Yani, moyo wangu unafurahi nikiona traders are making money, their own money. Sababu traders wakiwa na make hela, kesho kesho kutwa una shida, umefika sehemu, ah, mangu Prio, ah. Of course, from this I get a lot of favors. Umeona? Unaenda kwa mwanao, yupo gereji, umeenda pale, kuna service unazitaka labda anakufanyia service fair fair. Umeenda kwa mwanao mwingine labda anafanya anaweza ana access na kitu gani, yani unakuwa unaweza kupata access kupitia this trading and hivyo. This is all love, mazi. Catch you next time. I hope this imechangia kidogo, hata kama sio sana, imechangia kidogo in your trading journeys. So see you the next video. I will think of something ambacho I can talk everybody. Najua kitaendelea kuleta changes. Ciao.